Kamanda Jeff, nianze na wewe.
Naam.
Mwalimu wa Simba amefanya mabadiliko. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hapa katikati tulikuwa kama watu wanawazungumzia wapati nafasi, wakina Chasambi.
Yeah.
Jana mwalimu ameamua kuwaingiza wakapata nafasi, kina Mzamiru wamepotea katikati, lakini mwalimu kuwarudisha. Kuna mabadiliko yalionekana kwa upande wa Simba, mabadiliko chanya zaidi ya uchezaji kwa wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi na wakaingia.
Sikuona mabadiliko makubwa. As a matter of fact, unaweza ukatengeneza argument kwamba mabadiliko inawezekana labda yalinyima team rhythm na ndio maana kukawa na mazingira ambayo ni kama timu ilikuwa haitengenezi sana nafasi za wazi. Lakini unajua kwa mchezo kama ule wa jana, the issue was kupata point tatu muhimu. Huo muda wa kuanza kujadili kama timu ilicheza vizuri ama haikucheza vizuri unaweza ukawa haupo kwa sababu tayari Simba wanaanza kuiona ile taa nyekundu kutoka kwa wapinzani wao. Kwa hiyo nadhani ambacho kocha alikuwa anajaribu kufanya ni kuwapa watu wengine nafasi ili waingie kikosini, kwa sababu mechi ziko nyingi tu mbele ya safari huko ambazo watapata. Kwa hiyo the most important thing ni upatikanaji wa point tatu, kwa sababu kwa mfano kama mechi ingeisha kwa sare, ingekuwa disaster. Unaweza ukazungumza kwamba tayari Simba haiko kwenye picha ya ubingwa baada ya kuwa imeachwa labda point zaidi ya 5. Kwa hiyo jambo la msingi ilikuwa ni kupata point tatu na zimeweza kupatikana, hasa ukizingatia kwamba always mechi dhidi ya Prisons kwenye uwanja wa Sokoine kwa Simba mara nyingi imekuwa sio nyepesi. Kwa hiyo jambo la msingi ilikuwa ni kupata point tatu.
Jemedari, kocha anatengeneza timu na ili wote tunakubaliana Simba iko kwenye kutengenezwa. Tusaidie kwenye matengenezo, pia kuna rotation ambayo inaonekana inafanyika. Watu wanaamini ili iwe na timu nzuri, cha kwanza pengine wahakikishe uhakika wa 100% ya first 11 yako kwamba ni hawa ambao watambulike. Lakini Simba ni kama wanatengeneza timu bado, mwalimu pia ni kama bado hajapata timu, na wakati huo anatafuta pia alama tatu kwenye mechi za ligi kuu.
No, hata ukipata timu rotation ni muhimu kwa sababu wale unaoweka benchi bila game time wanakufa. Na utakuja kuwataka siku ambayo wachezaji wako unaowaamini hawapo, yani hawatakuwa na game time. Kwa hiyo utaonekana kama umesajili mchezaji mpya ambaye hayuko kwenye timu. Kwa hiyo lazima atafanya rotation. Tunasema Yanga wana timu, si ndio?
Ndio.
Tayari. Jana wamefanya rotation, wamecheza JKT. Watu wengi ambao walicheza kwenye mechi ya Simba umeona hawapo, lakini pia unaona watu kama Sure Boy wanaanza, wanacheza kwa sababu gani? Abuya ana muda gani hajacheza? Muda mrefu, lakini jana Andambwile, why?
Andambwile pia alianza jana.
Kibabage, kwa nini wanaanza? Wanaanza kwa sababu ya rotation na wenyewe wapate game time. Kwa hata Simba, mwalimu wa Simba mimi namuelewa, huwezi kutengeneza timu eti mechi 7 wengine wote wamekaa bench tu ndani ya mechi 7. Kisa kuna watu fulani 11 unawatengeneza ndio wa first 11. Coaching ya namna gani hiyo? Haiwezi kuwa namna hiyo. Ndio maana wanatoa time kwa kina Wes kurudi, Chamou Karaboue anakuja kucheza, Okejepha anakuja kucheza. Mind you guys, hawa watu wote wana standard moja. Wote hawa. Sawa, ndio maana ni wachezaji wa Simba, ndio maana ni wachezaji wa ligi kuu. So ni kazi ya mwalimu. Mwalimu actually ndio anayeamua kutokana na mfumo na ufikiria kichwani, mchezaji yupi ana fiti zaidi kwa sasa kuliko mwingine.
Ndio.
Haimaanishi kwamba yule sio mchezaji mzuri, kwamba yule hawezi kucheza. No, yeye anachokiona kwamba ninachokitaka mimi, timu icheze, mawazo yangu ya kichwani, nataka hivi, huyu acheze huyu, alafu huyu baadaye. Hata ndio maana mwalimu huwa anapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji. Mchezaji kama hajacheza let's say mechi 5 4, na yeye ni mchezaji mkubwa, atarudi, atakuja kwako, bana, kwa nini sicheze? Si ndio? Ni kazi ya mwalimu kumwambia kwamba mimi nahitaji kitu hiki hiki hiki. Au mwalimu humuita mchezaji na kumwambia, unajua kwa nini ucheze? Nataka 1 2 3 4 5. Na wewe hufanyi, unafanya hivi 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 hivi. Hivi ni vikao ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya walimu wote wakubwa na wachezaji. Unajua kuna vikao vinafanyika kati ya wachezaji na mwalimu ambavyo sisi kwenye nafasi yetu hatuvijui. Lakini walimu huwa wanamfundisha mtu mmoja mmoja na wanafundisha timu. Sasa anapokufundisha wewe kama mchezaji peke yako kutokana na position yako, anachokitaka ukiofe kiwanjani, anakuambia kama wewe as an individual, lakini anawaambia kama unit kwamba wote sasa nataka kila mmoja wewe kwa nafasi yako nilivyokuambia, lakini pia sasa as a team tucheze hivi. Usipo offer hicho kitu au ukiofa kwa uwezo wa chini kulinganisha na mwingine, anampa yule nafasi, alafu anaendelea kukuimarisha wewe unapocheza na watu wengine. That's how what it happens.
Kwenye open play, George Magunga, hizi mechi mbili zilizofuatana, mechi ya Yanga nafasi ilikuwa moja ya Ateba, sio?
Yeah.
Jana Hatukuona tena nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni kama big chance kwa upande wa Simba uliotengenezwa zaidi ukiachana baada ya bao kufungwa. Ni kama timu ya Fadlu utengenezaji wa nafasi umekuwa ni mdogo sana. Pengine unasababishwa na kitu gani? Hii rotation tunayoongea ama ni mfumo wanavyotaka timu yake icheze ndio bado haimpi nafasi kubwa ya kutengenezwa kwa nafasi nyingi.
Kwangu mimi jana kwenye mchezo wa jana nafasi zilitengenezwa na inawezekana labda hizo nafasi yatengenezewi ya Ateba, na ndio maana kumekuwa kuna doubt nyingi sana,
Fantastic.
Lakini pia Magunga, pia kuna nafasi ilitengenezwa kwa Ateba.
lakini
Kuna moja kabla ya baada ya kile ambacho alijaribu kukifanya mpira ukampiga beki, kwa sababu kuna kabla ya ile kuna moja ambayo Ateba alijaribu kudribble ndani ya box akapiga mpira ukamgonga mchezaji wa Prison, mpira ukatoka. Alafu kuna nyingine alitengenezewa kipa Mbisa ndo akaisave kwa sababu alikutana na 1v1 kitu kama hicho. Nafikiri ilikuwa ni moja kati pia nafasi ambazo pia zilitengenezwa jana kwa Ateba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi zinatengenezwa. Mfano Shabalala kuna nafasi alikutana nayo kwenye ndani ya penalty box, Chasambi pasi kutoka kwa Ateba, Ngoma ulikuwa ni mpira wa kona, hizo zote ni nafasi, na Mukwala yeah.
Mukwala, header ya Mukwala.
Na wakati mwingine lazima uangalie aina ya timu ambayo unakutana nayo. Prison si timu rahisi bila ya mpira, kwa sababu muda mwingi wanakuwa na mkusanyiko wa wachezaji kwenye eneo moja, wanashikamana sana na hawaachi nafasi kubwa zaidi, na wanatumia matumizi makubwa sana ya nguvu. Kwa hiyo unaangalia wapinzani ambao Simba wamekutana nao si wapinzani rahisi, na ukiangalia nature ya mchezo wa jana unaona timu nyingi zilikuwa zinategemea zaidi kwenye kushinda mpira wa pili na mipango inaanzia pale. Kwa hiyo lazima pia tuheshimu hizi timu, kuna wakati zinaimarika zaidi. Huwezi kwenda kucheza na Tanzania Prison ukategemea Simba atatengeneza nafasi 10, 12, 15. Si kitu rahisi, kwa sababu ni timu ambayo na yenyewe ilijipanga. Kwanza mara nyingi wanaangalia ubora wa wachezaji wa Prison na Simba. Prison wanaheshimu Simba kwa kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa mpango wa kwanza ni kuwazuia Simba, lakini mpango wa pili namna gani wanaandaa setup nzuri baada ya kuchukua umiliki wa mchezo, namna gani ya kuwashambulia Simba Sports. Kwa hiyo kwenye kuwazuia ndo vile kuna kitimu, kuna namna wanafanikiwa, lakini inaweza katokea labda kosa la mchezaji mmoja likaigharimu timu. Na ukiangalia namna Prison, mechi zote Simba anapokutana na Prison, kumekuwa kuna battle kubwa sana ndani ya uwanja, kwa maana kwamba Prison hawapi huo muda na nafasi Simba kwenye mpira zaidi. Muda mwingi wanakuwa aggressive na kuwalazimisha Simba kuto kutengeneza nafasi dhidi yao.
Kabla tujaja kwa nani, hatujaenda kwa Evans,
Yeah.
Yeah, mimi nataka kuchangia
Jemedari ongezea hapo, na wakati unaongezea mtatusaidia mimi pamoja naye tusikiliza aina za nafasi ambazo pengine zinaweza zikazalisha magoli. Tuna big chance, tuna chance created, kwa sababu
Kuna chance created. Kuna kutengeneza nafasi afu kuna nafasi kubwa zaidi.
chance kiwete.
nafasi kubwa zaidi, kwa sababu mtu hapo anaweza kuangalia, mfano kama mimi naweza nikawa nazungumzia mechi ya Yanga, ile nafasi ya Ateba na inaona kama ni big chance.
Ndio ilikuwa big chance.
Sasa kama jana pia kapata na goalkeeper akasave
Chasambi pia,
Yeah, ilikuwa big chance pia.
Chasambi, sio big chance.
Ngoma,
Sio
Ngoma.
Japokuwa
big chance.
Mukwala,
Ni big chance.
Juma mimi nakuelewa, unataka wewe nilichokuelewa ni kwamba unataka kufahamu kati ya nafasi na nafasi kubwa.
Yes.
Yaani chance created and big chance created.
Nafasi kubwa zaidi.
Si ndio hicho kitu unachomaanisha?
Yes. Anza na ulichotaka kuongeza kwanza, Jemedari.
Yeah, nataka kuongeza kuna unajua kwenye mpira plans za kucheza zinaendana na vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu hivyo unacheza kwenye kiwanja gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Si ndio?
Ndio.
Unacheza na mpinzani wa namna gani? Within the formation uliokuwa nayo, lakini unatengeneza plan ya kucheza huo mchezo.
Mchezo.
Kwa mfano, unajua uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine tunauona kwenye TV, lakini pitch yenyewe sio nzuri kama watu wanavyofikiria. Yaani kwa mfano umekwenda kwenye kiwanja kizuri kama cha Major General Isamuhyo, vitu vyako vyote unavyovitaka uvifanye vya kiufundi vitafanyika kiusahihi kuliko ukifanya kwenye kiwanja cha Sokoine, kwa sababu zile nyasi pale, kwa experience ya kucheza kufika tu sasa hivi na kuangalia nyasi zilivyo, ukajaribu hata kudribble kupiga mpira, nyasi zina ukiona kama zime ukijani, lakini zina mafungu mafungu.
Sokoine,
Kwa hiyo kufanya vitu vya kiufundi the same way utakavyofanya Isamuhyo, utakavyofanya Azam, utakavyofanya uwanja wa Taifa, haiwezekani, ni ngumu. Ndio maana hata madribblers wale unaweza kuwaona kwamba kwenye kiwanja kile wanapata tabu. Sio kwa bahati mbaya, pia inawezekana mwalimu kwa kujua kwamba ugumu wa uwanja huu namna ya kucheza, anaamua kuwaweka baadhi ya watu nje.
Ndio.
Nani yule anakimbia sana yule
Mutale.
Mutale.
Mutale anasema ngoja kwanza.
Joshua Mutale.
Kibu Dennis, you have been here kwa muda mrefu, umecheza, umefanya mazoezi, umecheza ligi na years for, labda mwaka mzima, una experience na hichi kiwanja.
Unakimbia.
Kwa hiyo unajua utafanyaje, go there. Lakini namna ya kucheza, msikilize mwalimu Fadlu anavyosema. Anasema kwanza anamsifia goalkeeper kwamba amefanya saves nyingi, which is true. Wote tuliangalia game jana, goalkeeper Musa George Mbisa amefanya saves nyingi, na anasema ilikuwa sio issue ya kucheza kwenye plani ile ile tu, ilikuwa ni issue ya kutengeneza nafasi kubwa mbele ya lango la mpinzani.
Save nyingi.
Contrary na kile alichoongea mwalimu Makata.
Makata.
Makata anasemaje? Anasema kwanza amejificha kwenye kichaka cha Musa. Kila anaposema mistake ya goalkeeper, kila anachosema mistake ya goalkeeper. Akasahau baada ya mistake kulikuwa na saves nyingi ambazo goalkeeper ameiweka timu salama. Ukitaja tu mistake mistake bila kutaja na zile alizookoa, unakuwa humtendei haki mchezaji wako mwenyewe. Akasema Simba unaona Simba kipindi cha
Na pia as a coach wewe nadhani hautakiwi ku make reference sana kuhusu kosa alilofanya kwenye coaching.
Lakini amekuwa muwazi.
Inashauriwa usimtupe kipa wako chini ya basi. Zungumza hayo yote kwenye dressing room, lakini ukienda mbele ya vyombo vya habari pale unatakiwa umdefend.
Sure, 100%. Nashukuru Jeff ana silika ya ukocha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.